Katika eneo la Garsen, kaunti ya Tana River, familia ambazo zilipoteza makao tangu Novemba mwaka jana zinaomba msaada. Familia zilizoachwa nyuma zimekwama baada ya mto Tana kuvunja kingo zake.
Hii ni kambi ya Dumi iliyoko Garsen, kaunti ya Tana River. Zaidi ya familia 380 zinaishi katika kambi hii. Baadhi yao ni watu waliolazimika kuhama kwao mnamo Novemba mwaka jana baada ya mvua iliyonyesha wakati huo kusomba makao yao mbali na kusababisha mafuriko shambani.
Huko tunapata shida kwa sababu ni kwa mataribala, hata mataribala yenyewe ni kuanzia mwaka jana sahii yameoza, mvua ikinyesha tu inaingia ndani.
Hii leo wawakilishi kutoka serikali kuu na shirika la Msalaba Mwekundu wamefika kutoa msaada kwa watu hawa. Zakaria Maro mwenye umri wa miaka 60 ni miongoni mwa wale ambao wanalalamikia kucheleweshwa kwa msaada.
Kutoka mwaka jana Novemba imenibidi nihame huku na sijapata kurudi shambani. Shambani tunaenda lakini hakukaliki sababu ya maji. So niko hapa chini ya mti, niko katika banda hili. Shida ni nyingi kama unavyoona, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu.
Katika kijiji cha Galili ambapo baadhi ya watu walilazimika kutorokea, taswira siyo tofauti. Mandhari ya eneo hili yamebadilisha kabisa, mambo siyo kama yalivyokuwa awali, na sasa amri ya serikali ya kuwataka wahame haijapokelewa vyema na wanakijiji waliosalia hapa, na iwapo wangefuata amri hiyo hakuna pa kupita. Wako peke yao hapa. Kijiji kinaweza kufikiwa kwa kutumia ndege tu.
Ni tuko island. Means of transportation to access to marketing pia ni shida. Apart from hii Galili village, tuko na Galili, tuko na vijiji vitano zingine in this sub location.
Maji kutoka mto Tana ambao umevunja kingo zake yameanza kuingia katika maeneo yaliyosalia kijijini humo. Serikali na mashirika kadhaa yakitakiwa kutoa msaada zaidi kwa wakazi wanaohangaika.
Next week we will be distributing the long-lasting insecticidal nets, the program that we are running together with Global Fund, so to prevent malaria. And this is the county actually that we are working to distribute the nets and from next week, Wednesday.
So it is important that we note that through an act of parliament, we have been established to support government initiatives whenever the communities are faced with disasters.
Taswira inayoshuhudiwa sasa inasababishwa na mafuriko pamoja na ukosefu wa mipango mwafaka. Hali hiyo ikiwaacha wakazi wa kaunti ya Tana River wakiendelea kuhangaika zaidi.